Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Tusimame tukamtukuze Mungu wa mwanzilishi.
Kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Oh, Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Nipe makofi mazuri basi.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Kweli Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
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 Nipe Yesu nipe nisikie neno lako, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Yesu nipe nisikilize neno lako, nikatulie, nikae salama. Yesu nipe
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Kweli nikae salama.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Kweli nikae salama.
Nikae salama.
Oh, kwa kusikiliza.
Nikae salama.
Kweli kwa kusikiliza neno lako Bwana.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Yesu nikae salama mimi Kweli nikae salama.
Nikae salama. Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Chezea Mungu wa mwanzilishi. Chezea Yesu, cheza. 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 Rukia Yesu, ruka. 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 Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Yesu nikae salama.
Nikae salama.
Baba nikae salama.
Nikae salama.
Kweli nisichoke Baba.
Nikae salama.
Nikutumaini ewe Baba.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Siku zote za maisha yangu mimi Bwana.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Nisichoke kukutumikia.
Nikae salama.
Nisichoke kukutolea Baba.
Nikae salama.
Oh, nikae salama.
Nikae salama.
Yesu nikae salama.
Nikae salama.
Vigelegele kwa Yesu.
Kula muziki wa Yesu. Nikae salama. Mimi nikae salama. Mimi nikae salama. Nikae salama.
Anaonya kila mtu aitwaye Mkristo ajue ameokoka na sasa anaweza kuwa mhubiri, anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, ajue shetani yuko hapa hapa.
God is warning everybody, call a Christian, to know he shall be saved. Now he can be a preacher. He can be the servant of God anyway. He should know the devil is right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko duniani, anatafuta mtu aliitaye jina la Bwana, amuone ni mtu wa aina gani.
He is in this world. He is seeking for one proclaiming the name of the Lord to see what type of a man it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akaweka onyo, maana hiyo ni hatari.
God set a warning because that is very risky.
Umeokoka, umefanywa mshirika wa Roho Mtakatifu,
You are saved. You've been made a partaker of the Holy Spirit,
hata ukapewa kipawa cha mbinguni
even if you are given the gift from heaven and tested a good word.
na kulionja neno zuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
La nguvu za zamani zijazo,
And the old power that is forthcoming, you'll fall from all that.
ukaanguka baada ya hayo. Mungu anasema haiwezekani kuwafanya upya hata wakatubu, kwa sababu wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili,
God says it's impossible to renew again, even if you repent, because you crucify the Son of God for the second time.
wanamrudisha pale msalabani.
They're taking him back on the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekionja kipawa cha mbinguni
You've tasted a heavenly gift of the old powers that are forthcoming, going back to darkness, darkness issues.
cha nguvu za zamani zijazo, kurudia mambo ya giza, mambo ya giza. Mungu anasema haiwezekani
God says it's impossible
kufanya upya mtu kama huyu
to renew such a person,
hata akatubu, maana wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili, kumrudisha msalabani tena.
even if he repents, because you are crucifying the Son of God for the second time, taking him back on the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake dhambi zote mnazofanya, wanazofanya wanadamu, hatari iko kwa Roho Mtakatifu.
That means all sins committed that human beings are committing, the risk is in the Holy Spirit.
Kenda kinyume na huyo,
Once you go contrary to the Spirit,
huna msamaha hapa mbinguni mpaka kule mbinguni.
you don't have the forgiveness.
Unakosa msamaha kutoka hapa mpaka huko mbinguni.
You miss the forgiveness from here and even to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akaweka onyo Mungu.
That is why he set a warning. God himself.
Hii haina maana sasa analani watu.
Now, it doesn't mean he's cursing people.
Hapana.
No, no, no.
Anaonya watu ajue kuna hatari ya mtu kama huyu.
He's warning people that he should know there's a risk of such a person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko hatari kwa mtu kama huyu
There's a risk to such a person
aliyeingia ndani yako kutoka kwa Mungu.
who has got unto you from God himself.
Walevi hawanaye, wavuta bangi hawanaye,
Drunkards don't have this. The opium smokers don't have this.
washarati hakai ndani yao.
And whoremongers, he doesn't stay in them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mahali pa giza
You know where there's darkness,
mpaka uje na dhambi zako utubu, uwe safi, ndio mtu huyo atumwe aje aingie ndani yako.
it's until you come with your sins and repent and be clean. Then this man will be sent to come and get unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aje aingie ndani yako.
To come and get into you.
Sasa yeye anakuongoza kukuepusha na zile alama za shetani.
So he'll guide you and making you escape from these marks of the devil.
Ukiona kabisa wewe unasema unaye huyo, tena unafurahia mabaya,
When you see clearly, you say you have it. Again, you are happy with evil.
huyo hajakaa hapo.
He's not abiding in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi yake yeye ni kukusaidia usiingie katika haya mabaya.
His work is to help you, not to get to the evil.
Anakulinda, anakuepusha na mabaya.
He secures you and makes you escape from the evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.